Majina naitwa Kidero Jasuba, mtetezi wa Kenya, opposition leader wa bunge la wananchi. Mimi nataka ni address mtu anaitwa Nancy Macharia. Nancy Macharia, I think hiyo position uko nayo ulienda shule. Na ingekuwa ukwenda shule ungekuwa pale huko hapo. Sasa venye unafanyia walimu si kitu ya maana. Unapata kijana wa mtu amesoma sijui na kuanga around 6 years, sijui 8 years. Alafu huyo mtu nataka kumweka kwa mawe afanye kazi ya PTA. Huyo mtu hiyo kazi ya PTA anafanya, anafaa alipe naye nyumba, anafaa kule, anafaa apeleke watoto wake shule, anafaa afanye mahitaji nyumbani na kuna wazazi. Huyo mtu kazi ya PTA kama analipa pesa mingi ni 8,000 ama 10,000. Na unaona venye zaka imetufinya. Ni 5000 mtu wa PTA analipwa. Mimi nataka nikuambie Nancy Macharia, popote huko, kama unajua hiyo kazi imekushinda, sio imekushinda, uachane na hiyo kazi. Kuna watu wenye wanafanya hii kazi hapa Kenya.
Aende mjengo.
Ende ufanye mjengo ama uende Koinange uuze, uende uuze kibwenye huko, kwa sababu kazi imekushinda. Kama kazi imekushinda, kuna kazi ya malaya wanapanga hapa Nyamavila tunaweza kutafutia, kwa sababu sisi tuwezi tafutia mtu kazi na bado anafanya kazi yenye hawezi fanya kazi. Hata kuna malaya wamesoma kukushinda, na kama huwezi respect walimu, tutafanya ufanye ukuwe respect walimu. Na sisi tunataka tuwaambie ule jamaa alikuwa anaitwa Sossion, sijui alikuwa anaitwa Sossion. Huyo jamaa alikuanga ni minister, alikuanga ni mwenye alikuwa anasaidia anatetea ye chairman.
Chairperson.
Huyo jamaa arudishe kazi immediately kwa sababu yeye alikuwa anajua kazi ya walimu. Wao wenye wamebaki ni takataka, ni bure, wao wanadandia mgongo wa William Samoei Ruto. Na sisi mimi nawaambianga kila siku, kama si mwalimu tuwezi kuwa na madaktari. Mwalimu ndiye anafaa alipo mshahara mingi hata kushinda Ruto. Na Ruto mnapatia mshahara mingi na Ruto hakuna kitu anafanya. Kazi yake anafanya ni kutenga. Sasa mimi nataka niwaambie, walimu ndio wanafaa wafanyishwe kazi ya maana, kwa sababu mwalimu ndiye anafundisha daktari, mwalimu ndiye anafundisha engineer, mwalimu ndiye anafundisha Raila Maana anaenda kupigania kitu ya EU. Mwalimu mmoja tu huyu. Mwalimu ndiye anafundisha huyo mwizi mwenye mweka kama president. Wewe ndiye anafundisha mwalimu. Ingekuwa hajafundisha Ruto, Ruto angekuwa anajua kitu yoyote. Alafu walimu ndio wanaishi maisha duni kushinda watu wote. Hata mimi mwalimu ndo amefanya, ndo amenipatia kile kwa sababu naongea hivi. Sasa mrespect walimu kwa sababu sisi tuko na watoto wenye wanaenda shule. Kama nyinyi mwezi lipa walimu wetu, mwalimu kulipa walimu wetu mishahara na wafundishe watoto wetu mzuri, nyinyi watoto wenyu mnapeleka ng'ambo. Na sisi watoto wetu wanasoma hapa. Sisi Wakenya wenye wajiwezi tutapeleka wapi watoto wetu? Sisi tunataka tuwaambie Governor William Samoei Ruto, angalia maslahi ya walimu. Nikiwacha hiyo, leo kijana mdogo Babu Owino alikuwa hapa kwa kiwanja. Na mimi nataka niwaambie watu wengine wanajidanganyanga Babu hapa. Ati Babu hii chama ya TB apeleke Murang'a. Lakini leo nimeona wenye wanapinga Babu Owino. Leo ndo walikuwa wanadandia migongo ya Raila ya Babu Owino. Mimi nataka niwaambie for free Babu Owino pale huko. Hao watu wa bunge kuna nini wanakudanganya. Wakikuona ndio wanajifanya ni wazuri. Wakupendi. Na mimi leo ningelikuwa nataka nafasi niwaambie ukweli. Wao watu ni watu wanapenda PR. Kama huko wanakutengeneza na kama hauko wanasema Raila ndio tosha. Mimi venye Babu leo amesema asubuhi, yeye alisema haogopi. Na Babu mimi niko na nyuma ya Babu. Babu venye amesema yeye angali chama, yeye anaangalia venye Wakenya maisha wenye wanapitia. Babu amesema mzuri. Kama William Samoei Ruto hawezi fanyia Wakenya wasikie mzuri, yeye hawezi fuata mkondo ya Raila Amolo Odinga. Na mimi kama Babu amesema, mimi nifuate mkondo ya Raila ya nini? Mimi nataka kukuambia Babu Owino mwenye mnapinga huyu. Babu Owino si ndiye amewatolea pesa ya harambee pale. Raila amekuja akatoa. Babu si ndiye ameenda akawatolea mtu mwenye ako mgonjwa hospitali. Raila amekuja akatoa. Na mnasifu Raila hapa hakuna kile anasaidia na nini. Bwana, wakina aondoe yenye mnasifu hapa wamekuja hapa. Wakina Junet wenye wanapatiwa position. Ule kijana sasa amekwama hospitali, Junet ametoa nini? Huyo mwingine anaitwa Joho, huyo mwizi mkubwa huyo, mwenye anataka apatiwe 9 billion, amesaidia nini? Babu mwenye wataki ODM ndiye amekuja hapa bunge ndiye akasaidia kijana wetu mwenye amekwama hospitali. Lakini wenye wamebaki wale cartel wanataka wadandie nini mgongo wa Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie, mdandie mgongo wa Raila, msidandie bwana. Wacha nikuambie, kwa boma kama kuna fikanga pale mzee pia anakuanga amechoka. Na mzee kama amechoka, anafaa waachie kijana mdogo boma. Wenye babu amesema leo, yeye ndo kijana mdogo, yeye ndo anafaa alinde mali ya Raila Amolo Odinga. Vijana wakubwa wanafaa waende watafute nje. Sasa boma imebakia Babu Owino anafaa alinde hiyo boma ya Raila. Wao wenye wamebaki wa cartel, waende watafute boma yao. Na babu amesema mzuri, yeye na amefuatia Raila Odinga kushinda wao MP wote. Babu ndiye ameshikwa, babu ndiye ameitwa majina yote. Babu huyu Nde hata saa zingine alikuwa anaenda airport hapa anashikwa. Joka alishaishikwa. Joka tena najua mlango ya sali inakuanga wapi.
Alienda kujificha huko USA.
Mtu mwenye ameenda kujificha USA huko ndio akishasikia pesa Raila anaenda kwa serikali ndio anakuja.
USA njo
Sasa hii sasa ameweka aenda na panga ODM. Bwana, sisi tunakuambia nani Junet popote huko. Enda usimame huko kwenyu, huko Mandera.
Somali.
No, babako tunajua pale anatoka. Babako ni Muethiopia. Wewe mwenyewe ni wa Mandera. Sisi tunakuambia Raila akienda huko AU, ujue.
Mchina. Mchina.
Utajua ujui. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka.
Mchina.
Kalonzo Musyoka, mimi nimekutetea hata ya kutosha. Kalonzo Musyoka, unafaa kuwa mtu mwenye ako na stand. Unajua unaweka Wakamba kwa mataa. Utaki kuambia Wakamba unataka nini? Bwana Kalonzo, hii ndio ilikuwa wakati wako ya sasa. Sasa wewe uko kama opposition leader. Na ukishakuwa opposition leader unatetea Wakenya. Hii kitu ungepata rahisi, lakini michezo imeanza. Tena utaanguka. Na unajua ni kitu ya aibu Kalonzo, hii miaka yenye uko nayo, wewe bado unataka kudandia migongo za watu. Kalonzo, mimi nataka nikuambie, mwanaume akiamua kuamua, hata sisi unaona kama sisi saa zingine unaweza toka Nairobi, unasema unatoka nyumbani, unasema unataka kuanza maisha yako. Uangalie wazazi wako, unaangalia kitu uko nayo. Hata wakati ukioa, siku ya kuona wanga, hata kama una bibi, hata kama una kitu yoyote, lakini hiyo Kalonzo sijui nini unataka.
Hata kwa
Kalonzo, acha kuweka Wakamba kwa mataa. Kalonzo, mimi najua uko na kura kwenu. Hii kura ukiweka pamoja, ni wewe uchukua Kikuyu, unajua Kikuyu anakutaka. Wewe uchukua Waluya, uweke pamoja. Ni Waluya pia walishakupigia kura, uweke pamoja. Kalonzo unakuwa president. Lakini shida yako uko na uoga mingi. Mimi hata nimekuita jina lako nimeanza kuchoka. Sijui unataka nini niite nani tena. Kalonzo, kuwa na msimamo, kuwa mwanaume.
hata sisi tumemshinda.
Mwanaume kuwa na msimamo. Unaona kama mimi venye niko na msimamo yangu, nasema mimi ni opposition leader. Siogopi kuongea. Mimi mtu hawezi kuja kunipangia niongee hivi. Mimi nikisema ni no ni no. Na mtu mwanaume anakuanga na stand. Mwanaume ufai uongee hii na uongee hii. Kalonzo, tafuta kitu unafaa nini? Unaambia Wakenya. Na mimi nataka niwaambie hapa Kenya, mtu mkubwa hapa Kenya ni huyo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta huyu alidanganya Raila Amolo Odinga, kumbe alikuwa anadanganya Raila Amolo Odinga ndio waongoze mzuri wamalize. Saa hii ndio sasa tumeanza kujua ukweli iko.
Waimbie wa Kenya.
Wawa watu walidanganya Raila Odinga. Raila na yeye ubaya yake analalishanga. Anasikianga Raila ni mganga. Kumbe Raila hata si mganga. Raila hakuna kitu anajua. Raila hao watu walimdanganya, sasa hii ndio ukweli inaanza kujulikana. Bwana, kama watu wangekuwa wamekosana, hao watu wangekuwa sasa wanasalamiana, wanacheka pamoja. Hao watu kuna michezo walikuwa wamepangia Raila Amolo Odinga, waliona Raila huyu ndio kizungumkuti ya Uhuru kumaliza hii tamu yake. Sasa waende wadanganya wamekosana, ndio Raila Amolo Odinga kuje asaidie William Uhuru amalize. Akimaliza sasa wanadanganya na msupport na hakuna. Mimi nataka niwaambie for free. Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta angekuwa mtu mzuri 2022, bwana, mimi nakwambia Uhuru Kenyatta angeshinda, William Samoei angeshinda Uhuru, angeshinda Raila Amolo Odinga kwa kura. Lakini kuna michezo ilikuwa imechezwa. Uhuru alikuwa anajifanya ako na Raila, kumbe ako na William Samoei Ruto. Mimi mtu mwenye umekosana na yeye, hata ndugu yake, ona ndugu yake juzi alikuwa amefinywa hapa, jamaa amenyamaza tu, which means huyu jamaa alichangia Gachagua pia aende nyumbani. Na mimi wacha niwaambie Wakikuyu, sisi jamii ya Wajaluo, hii tunapendanga jamii ya Wajaluo. Jamii ya Wajaluo inaweza tupa maneno saa hii, lakini Raila akikohoa hivi, utaona watu wote wamefuata Jaluo. Nyinyi kwa nini kijana wenyu anadhulumiwa, nyinyi mmenyamaza? Mnataka nani awasaidie? Sisi kama sisi hapa bunge la wananchi tumejaribu kusaidia Wakikuyu na tumechoka. Sasa tumeitwa majina mingi. Watu wengine wanatuambia Wakikuyu wanatulipa, ndio sijui tufanye nini. Mimi sijai kula shilingi ya Mkikuyu. Sijai kula hata shilingi ya MP wa Mkikuyu. Sisi tumekosana na Wajaluo wetu, wanatuambia sisi Wakikuyu wanatutumia. Sisi tunajaribu kusaidia jamii ya Wakikuyu, lakini jamii ya Wakikuyu pia ni bure. Na mimi nataka niwaambie jamii ya Wakikuyu, mtafute kiongozi mwenye hawezi saliti watu wao. Msitafute mtu kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta mimi nilikuwa nafikiria ni mwanaume, kumbe ni muoga number 1. Uhuru Kenyatta huyu wakati mbuzi zake zilikuwa zinakula amenyamaza tu. Na mtu ako na kila kitu. Bwana, mimi ukuje kule vitu zangu na niko na pesa, bwana utakimbia. Bwana, acha nikwambie Uhuru Kenyatta, mwanaume anakuanga na stand. Usikue unadanganya Raila hapa, unadanganya Uhuru Kenyatta hapa, unadanganya Ruto hapa.